Mbele za uso wa Bwana. Kwa wiki nzima umepita katika mabonde na milima, umepita katika furaha, katika huzuni, na sasa ni wakati wako wa Mungu kukufariji. Sasa ni wakati wako wa Mungu kuingilia kati kila ulichoshindwa. Hapa ndio mahali penyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka watoto wako mbele za uso wako Bwana. Kutana na haja ya mioyo yao katika jina la Yesu. Navunja kila aina ya mateso, misukosuko ikatoweke kwa jina la Yesu. Na haribu kila kazi za shetani, hazina mamlaka katika maisha yao katika jina la Yesu. Na haribu magonjwa ya kila aina, niyavunje na yaharibu toka katika jina la Yesu. Hama katika miili ya watoto wa Mungu, una mamlaka katika maisha yao, achilie sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu uliye juu, namweka mmoja mmoja mikononi mwako. Wewe unamjua, unamfahamu, amekuja kwa matarajio, amekuja Mungu akitegemea mguso wako. Gusa mama yule na baba yule, gusa kijana yule na dada yule, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kutana na haja za mioyo yao, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu. Tunang'oa magonjwa, tunang'oa shida, tunang'oa misukosuko, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu tunang'oa, tunaondoa kwa jina la Yesu, tuachie maisha yao.
Naachilia uzima, naachilia uponyaji, pokea kwa jina la Yesu, pokea faraja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Baba, tunasema asante kwa kupiga makofi na vigelegele. Asante, asante Mungu, asante kwa wema. Kijito, kijito, kijito cha gharama. Leo, leo nipige kwa kuzama kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu mimi, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina faida nyingi kwako. Damu ya Yesu ni silaha. Damu ya Yesu itakuokoa na mambo mengi. Damu ya Yesu itakuletea ushindi. Damu ya Yesu ni ulinzi. Lakini uangalie ya kwamba unapataje hayo yote. Basi tutakuwa mbele za Bwana na neno la Mungu kwa ufupi, ili uweze kujua faida ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika siku za mwisho za Kristo alishiriki meza ya Bwana na wanafunzi wake na kuwapa agizo ya kwamba fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Tunaposhiriki meza ya Bwana ni kwamba tunashiriki chakula cha mbinguni pamoja na Kristo. Unapata mambo mengi ambayo kama ukijua ni kwamba kila siku utataka ushiriki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu ipo na ipo kwa ajili ya uponyaji wako. Damu ya Yesu ipo ili iweze kutumiwa, lakini itatumika tu kama wewe mwenyewe utaichukua uitumie. Wengi hawashiriki kabisa meza ya Bwana katika makanisa yao, lakini wale ambao wanafanya hivyo kila mara, Mungu anawabariki. Nilisoma habari za mtumishi wa Mungu mmoja, Oral Roberts, ambaye ni mwanzilishi mmojawapo wa makanisa ya kiroho kule Marekani. Sasa hivi ni mtu mzima sana, lakini bado yuko anadunda. Ndio alianzisha chuo kikuu cha Oral Roberts University kule Tulsa, Oklahoma. Bwana apewe sifa. Yeye anasema alikuwa anashiriki meza ya Bwana kila siku. Hiyo ndiyo amri yake moja aliyojipa. Asubuhi akishapiga mswaki, anaandaa meza ya Bwana, anashiriki meza Anasema Mungu amenitia nguvu kwa sababu siwezi kushiriki meza ya Bwana alafu damu yangu ikawa chafu. Siwezi kushiriki meza ya Bwana maana damu ya Yesu inaingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo lazima mwili wa Kristo unaingia ndani ya mwili wako, lazima kila kinyonge kitatoka katika mwili wako na utapata uzima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia tena katika Zaburi 105 mstari wa 37, watoto wa Mungu wale wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, mnakumbuka ya kwamba wale wana wa Mungu walikuwa wanakula mana, yaani chakula kilikuwa kinashuka kutoka mbinguni kila siku. Maana yake walikuwa wanashiriki chakula cha mbinguni, chakula cha malaika. Bwana asifiwe sana. Wanasema hakuna hata mmoja wao aliyekuwa mgonjwa njiani, na wala hakuna mmoja wao aliyekuwa amekonda. Kwa hivyo damu ya Yesu ni dawa, damu ya Yesu ni chakula. Meza ya Bwana ukishiriki vyote vyote vitaondoka, kwa sababu unashiriki chakula cha mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kutia hamasa kusudi ujue ya kwamba jambo tunaenda kulifanya ni jambo la kiroho, lakini zaidi sana ni jambo faida kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ni silaha ni lazima iwe karibu yako, si ndio jamani? Na kama ipo kwa ajili yako katika kile shida utatumia damu ya Yesu na Mungu atakufungua. Bwana asifiwe sana. Sasa damu ya Yesu unaitumia kwanza kabisa ni kwa ajili ya utakaso wa dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Tunaimba nyimbo ile wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuosha kwa damu ya kondoo, ya neema yake imemwagika, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasa ya kondoo, ziwe safi kuwa nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kushiriki meza ya Bwana atatubu. Katika Isaya 59 sura ile mstari wa kwanza na wa pili anasema dhambi zenu, anasema mkono wangu mimi Mungu si mfupi hata nishindwe kuwaokoa, wala sikio langu si zito hata nishindwe kuwasikia, lakini dhambi zenu zimenitenga mimi na ninyi. Kwa hivyo tunaenda kitu cha kwanza kutakasa maovu yetu. Tukisema hatuna dhambi tunamfanya Mungu mwongo. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu atatutakasa tuwe weupe kama theluji. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako ni kipindi cha kujitakasa, kipindi cha utakaso. Bwana apewe sifa. Kila mtu kitu cha kwanza atachukua hatua kwenda kujitakasa, kwa sababu hakika ziko dhambi za mawazo, ziko dhambi kwa maneno, ziko dhambi mbalimbali ambazo zinazowafunga watu, lakini unaposhiriki meza ya Bwana inakuondoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, inakuingia kwenye ufalme wa Mungu. Dhambi zile za kila aina zinazokuzonga. Wako wale ambao wanazongwa na dhambi mbalimbali, wengine za ulevi, pengine unazongwa na dhambi ya ulevi, pengine unazongwa na dhambi ya zinaa, unakuwa na tamaa ya kupita kiasi, unatubu unaacha. Pengine wewe unakuwa na Ukristo ule wa kifafa, leo umeamka, kesho umeanguka, leo umeamka, kesho umeanguka. Mungu akusaidie unaposhiriki meza ya Bwana, damu ya Yesu ikutakase na ikutoe utumwani mwa dhambi, uweze kuwa huru. Bwana asifiwe sana, kwa sababu sipokupenda. Mama mwingine anashirikisha akasema, nisingependa kabisa, yani natamani kuacha dhambi, najaribu hata mwezi mmoja bila kuwaza dhambi, lakini mimi mwenyewe baada ya mwezi mmoja nasikia mwili umelemewa, nampigia simu mimi mwenyewe mwanaume, halo, natafuta mbaya, mwili hautaki, roho inataka, anashindwa, analemewa, anasema mimi mwenyewe nachukua simu, halo, uko wapi? Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulinidengulie hapo sasa.
Anaanza kujisemesha, anasema mwili nashindwa, lakini tulimwombea Mungu akamsimamisha na sasa hivi anaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu inaweza kukutoa kwenye utumwa wa dhambi. Wale wote ambao wanaanguka, wanashindwa, wanainuka na kuanguka, Mungu kwa meza ya Bwana utakayoshiriki leo akutie nguvu ili usiweze tena kurudi dhambini. Mwanamke kahaba aliambiwa, hata mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Ukiokoka tusitende dhambi tena. Dhambi inakuwa ni mwiko, ni kama ukoma, tunaachana na dhambi. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie. Tutaenda kufanya maombi maalum kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameshindwa, anakata tamaa, anavunjika moyo, anatamani lakini hawezi kuendelea na uokovu. Mungu atakupa nguvu mpya ya kuendelea mbele. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai na Mungu atawasaidia. Bwana asifiwe sana. Faida ya pili ya damu ya Yesu ni upatanisho. Wakolosai 1:20 na Warumi 5:8 mpaka 10. Amen.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wake kwa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Amen. Bwana apewe sifa. Tasoma mwenyewe pia Warumi sura ya 5 mstari ule wa 8 mpaka 10. Hiyo ni upatanisho. Tasoma pia na Walawi ile sura ya 17 mstari wa 11, upatanisho. Kutoka 12 mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi damu ya Yesu pia unaposhiriki inakuwa ni kwa ajili ya ulinzi wako. Mchungaji hapa amesema, nafikiri pia na mwalimu, nasema ya kwamba unaposhiriki meza ya Bwana, yaani ni kwamba damu ya Yesu na mwili wa Kristo unashiriki pamoja. Hapo tena kunakuwa hakuna haja ya kuvaa hirizi, hauna haja ya kuogopa wachawi, kwa sababu wewe unakuwa na ulinzi upitao ulinzi wowote. Na vile vile damu ya Yesu, kama unalala kwenye chumba chako, unasema katika jina la Yesu, na amuru damu ya Yesu kuzunguka kama fence, yani inakuwa kama ndio ukuta ukuzunguke kwa ulinzi, kama vile ulivyosikia shuhuda ya kwamba kitanda chako kitaachwa katikati, lakini damu ya Yesu ikizunguka itaonekana atakapokuja yule mtu mbaya, kama mchawi, kama nani, nyumba haitaonekana. Mimi ni shuhuda hapa Mikocheni, wakati tumeanza kanisa ilikuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu kulikuwa hakuna makanisa kabisa mahali hapa, lakini wenzetu walikuwa na mahali pa kuabudia pengi. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tulipoanza darasani, nakumbuka kwamba kuna mzee mmoja alikuwa ananipitia kila asubuhi, mwanangu Vipogoro, mmelalaje? Namwambia tumelala salama. Niambie, kumetokea ajali yoyote hata moto? Nikamwambia moto hamna. Kumbe nikagundua mimi nikisema katika jina la Yesu na amuru damu ya Yesu izunguke, jeshi la malaika linizunguka, akija anakuta moto, yeye anafikiria moto wa kweli, kumbe katika uchawi anaona moto. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo nikajua kwamba kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Kabla ya kulala nasema katika jina la Yesu, damu ya Yesu enda inyunyiza kuta zote za nyumba yangu, watu wasinione wabaya wakipita ni hivi. Mwingine siku moja kaja, vipi bwana, ninaona maji mengi sana hapa usiku. Sasa maji gani? Kumbe anaona bahari. Nyumba anayoona ni mbele, yani mbele ya mto, nyumba anayoona upande mwingine wa mto. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu atakulinda isivyo kawaida. Unaweza kuona kama kitu cha kawaida, lakini damu ya Yesu ni silaha kubwa kupita silaha zingine zozote katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utakuwa unalindwa na nguvu za Mungu unaposhiriki meza ya Bwana. Damu ya Yesu itakusaidia. Tutasoma mwenyewe pia Wakorintho 5 mstari ule wa 7. Itakulinda na mauti, itakulinda na mambo yote mabaya.
Missionari mmoja alikuwa amekuja huku Afrika kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa aliingia katika kijiji fulani akihubiri neno la Mungu, nyoka akamng'ata. Alipokuwa ameng'atwa na nyoka, mahali pale hakuna daktari, mahali pale hakuna dawa, lakini akaangalia ule mguu akasema, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, katika jina la Yesu iniponye. Na ulisema ya kwamba hata kama tukila sumu haitatuua. Anasema kukatokea maji, yani maji kama bakuli hivi nzima ya maji au nusu ndoo, ikamwagikia kwenye ule mguu uliong'atwa na nyoka. Baadaye kuona kitu cheusi kimetoka kama damu nyeusi, baadaye akajiona tu mzima. Watu wakasema yule nyoka haachi mtu, lazima atakufa. Kona amelala wiki moja, mwezi mmoja, amepona. Na maji yametoka wapi? Ni Mungu ameshusha. Najua maji ni damu ya Yesu pia. Bwana apewe sifa. Maji ni uhai. Bwana hakika anaweza kukulinda, anaweza kukupa ushindi, ushindi wa mambo mbalimbali, ukapata ushindi katika kushinda dhambi. Watu wengi walikuwa walevi, watu wengi walikuwa na tabia mbaya, lakini kwisha Yesu kuwaokoa walipata mabadiliko makubwa kwa sababu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakata kiu ya dhambi zile za zamani. Ndio maana watu wanashangaa, ndio maana watu wa dunia hawaamini. Haiwezekani mwanamke mzuri hivi, wewe pale huna mshikaji. Nawaambia kweli, unaweza kuishi bila mshikaji kwa sababu tuna damu ya Yesu inayotutetea. Bwana pewe sifa, inayotupa nguvu ya kushinda majaribu ya dhambi. Watu wa dunia hawaamini kwa sababu wao wanashindwa, lakini ukiwa katika Kristo, damu ya Yesu inaweza kukushindia. Yaani zile old desires zinakufa, unakuwa na yaani matamanio mapya. Unatamani ibada, unatamani Jumatano kama siku ya harusi, unatamani mkesha, yaani unatamani ibada mbalimbali, kwa sababu damu ya Yesu inakupa nguvu ya kuendelea mbele. Kuna uwezekano mkubwa kama utaendelea kushiriki meza ya Bwana. Unaposema meza ya Bwana, usikose ibada hii. Wengi walikuwa wanaitwa huyu mlevi, lakini damu ya Yesu inakomboa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka wakati nalia kwa ajili ya mtoto wangu Humphrey. Mungu naomba nisaidie, huyu ndio mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu wa kwanza, namtegemea. Mungu angalia, amekuwa mlevi. Mungu, damu ya Yesu mkomboe. Damu ya Yesu ikamkomboa. Siku moja tu nikakuta anasema mimi sinywi tena pombe. Ah, Bwana, mbona sisikii ile harufu ya ile kitu? Anasema oh, nilishaachana nayo long time. Oh, nilishaacha. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kubadilisha, Mungu anaweza kukomboa watoto wako na ulevi. Mimi nashukuru Mungu pia kwa ajili ya Mtua, mtoto wangu yule Undole. Undole, hebu simama. Undole naye tumeomba sana kwa ajili yake, na mama Lucas tumelia sana. Sasa hivi amekuwa kidume, njoo hapa, amekuwa kidume Bwana Mawani.